Ili kuwa mtu kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Na mambo vipi ndugu mtazamaji wa Uwoya Fashion and Trend. My name is Jimmy. Welcome to the entertainment and all news. Usisahau kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Moja kati ya mateso ambao raia wengi wa Tanzania wanayapata ni hasa abiria wakiwa katika magari. Sababu kubwa ni kutokana na kukosa vyombo vya usafiri ama private car, lakini leo inabidi tuzifahamu, na leo nitakutajia moja kati ya haki za kibinadamu ama haki za abiria unazotakiwa kuzifahamu pindi unapokuwa unasafiri kutoka eneo moja kwenda eneo lingine, aidha katika basi la mikoani, katika daladala ndogo ndogo, katika usafiri wowote ule ambao uko chini ya usimamizi wa SUMATRA. Abiria wengi nchini wanatumia vyombo mbalimbali vya usafiri, wamekuwa wakidhulumiwa haki zao za misingi sana ambazo wanatakiwa kuzipata pindi watumiapo vyombo mbalimbali vya usafiri kwa safari mbalimbali. Hali hii imewafanya wao wazoee hali tofauti tofauti ambayo imekuwa wakikutana nazo na kunyanyaswa ama unyanyasaji na udhalilishaji kama ni za kawaida katika sekta ya usafiri nchini Tanzania. Kutokana na kuliona hilo na kuthibitishia katika vyombo vingi vya usafirishaji, katika TV yetu hii tumeamua kuanza kutoa elimu kwa jamii na kuwawezesha kutambua haki zao za msingi kama ifuatavyo, kwa kushirikiana na Mamlaka ya Usafiri wa Majini na Nchi Kavu SUMATRA kupitia sheria zake na usafiri wa umma. Zifuatazo ni moja kati ya haki za watumiaji wa huduma za usafiri wa nchi kavu na majini kwa mujibu wa kanuni za usafirishaji za mwaka 2017 GN.218 ama 218 mwaka 2007. Haki ya kwanza, haki ya kurudishiwa nauli chombo cha usafiri kinachochelewa kuanza safari saa 2 baada ya muda uliopangwa kwenye ratiba na tiketi. Hii ni kanuni namba 21 katika kifungu cha pili. Haki ya pili ya kupewa tiketi katika ofisi ya mtoa huduma ya usafiri ama usafirishaji husika na sivyo vinginevyo. Kanuni hii ni kanuni ya 17 1P na ya 24 1. Kwa una haki ya kupewa tiketi katika usafiri ama katika hali yoyote ile ukiwa unasafiri. Na kanuni ya tatu, haki ya kutonyanyaswa kwa lugha za matusi au vitendo vyovyote vile kinyume na taratibu au kwa mujibu wa haki za binadamu, iwe kwa abiria, mtu mzima au mwanafunzi. Hii ni kanuni ya 18 1 AGH. Haki ya nne ni haki ya kufikishwa mwisho wa safari, yaani kituo husika anakuelekea abiria. Hii ni kanuni ya 18 1D. Na haki ya tano, haki ya kutosimamishwa ndani ya chombo cha usafiri kwa mabasi ya mikoani wapo safarini. Hii ni kanuni ya 17 1F. Na haki ya sita, haki ya kulipa nauli iliyoidhinishwa na mamlaka ya SUMATRA na si zaidi ya kiwango husika. Hii ni kanuni ya 34 1 2 hadi 3. Na haki ya saba, haki ya kutoendeshwa na dereva mmoja kwa mabasi ya mikoani zaidi ya masaa 8. Hii ni kanuni ya 17 1G. Na haki ya nane ni haki ya kulindwa kwa mikanda ya usalama, yani passenger seat belt, wakati wote wa safari. Hii ni kanuni ya 17 1 hai. Na haki ya tisa, haki ya kupata huduma muhimu za usafi, afya na taarifa zinazohusiana na safari yako. Hii ni kanuni ya 17 1 L M N. Haki ya 10 ni haki ya kutolipia mzigo usiozidi kilogramu 20 kwa mtu mzima na kilogramu 10 kwa watoto. Kanuni ya 23 1 hadi 2. Na haki ya 11, haki ya kurudishiwa nauli yote abiria pale anapohairisha safari saa 24 au zaidi kabla ya muda wa safari wa chombo husika kama ilivyoainishwa kwenye tiketi na ratiba. Kanuni ya 24 1 2 hadi 3. Na haki ya 12, haki ya kuhifadhiwa, kutunziwa vifaa au mali ya abiria vinapothibitishwa kusahaulika ndani ya chombo cha usafiri husika, na hii ni kanuni ya 38. Na haki ya 13 ni haki ya kurudishiwa nauli pungufu ya asilimia 15 ya kiasi alicholipa kama ilivyoainishwa kwenye tiketi endapo abiria atavunja safari ndani ya muda chini ya saa 24 kabla ya muda wa chombo cha usafiri kuanza safari, na hii ni kanuni ya 24 3. Na hizi ni moja kati ya sheria ambazo zimepangwa na mamlaka ya usafirishaji wa majini pamoja na nchi kavu SUMATRA. Inabidi tuzifahamu. Hii ni Uwoya Fashion and Trend. Tutaendelea kuletea mambo muhimu ambayo yana trend kwa mwaka 2019, mwaka 2020 na duniani kiujumla, bila kusahau entertainment. My name is Jimmy. Usisahau kubonyeza alama nyekundu chini ya video imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Na kutakia siku njema.